Yule ambaye anasimamia Masengeli, manake Masengeli ana fall kwa idara ya internal security. CS internal security plus the PS, they should go home. They should go home. As they go home, the president and the deputy president should follow them.
Executive, judiciary, hiyo ingine utameja legislature. Sasa kila bodi hapo iko independent, na mimi nacha rai kila moja ifanye kazi yake ipasavyo, na kila bodi iheshimu kazi ya ile nyingine. Na mimi naamini ya kwamba tukifuata hiyo njia kwamba mahakama iheshimiwe, kwa sababu Kenya ni nchi ya kufuata muundo wa sheria, na kama tunafuata muundo wa sheria ni basi ina maana kwamba Kenya hii hakuna mtu ambaye yuko above the law, kulingana na ufahamu wangu na nilivyoisoma katiba, japo ni kidogo kidogo nikaielewa. Na kama ilikuwa imeandikwa Kiingereza, wapo watafsiri walitafsiri Kiswahili na niliweza kuielewa. Kwa hivyo ku withdraw mabodyguards wa wale judges, ule judge siungi mkono, kwa sababu sijajua ni kwa nini ilitendeka mpaka ikawa withdrawn, but because mimi si expert, sijafanya criminology, sijafanya masuala yanayohusiana na security, siwezi ingilia zaidi masuala hayo ya judge na masuala hayo ya security. Nikimaliza nipishe mwenzangu, manake ninajua alikuwa anatafuta pa kuanzia. Nataka mimi niwaambie wazi hapa leo hii, Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Ukimwana utamchukia huyu na umpende huyu, na hiyo itakuwa ni dhambi. Kwa maana hiyo nataka niambie mapastors wote, si hapa Changamwe peke yake, ni wachache watasimama kama Kimondio azungumze haya maneno, awaambie mapasta. Si ukijua mstari mmoja wa Biblia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele, ujitangaze kwamba we ni pasta. Huo ni uongo mtupu. Na that's why utaona kuna mchungaji atasimama kwa madhabahu ahubiri, na akisha kuhubiri atakuja aseme sasa sitaki kazi ya Mungu, mimi nataka kuwa mwanasiasa. Na hawa mapasta wanaoingia kwenye siasa ndio wanaomaliza, ndio ambao wanafanya Kenya inapata laana hii ambayo tunaipata sasa hivi. Na nyinyi wananchi msiwe wajinga, sharpen up your brain. Pasta afanye kazi ya Mungu. Pasta akiingia kwa siasa mujue huyo ni tapeli nambari moja. Na hapa hapa pana mmoja atasimama na atanitwanga, lakini akinitwanga liingie huku na lipite huku. Kwa hivyo ndugu yangu John,
Ongea ni mambo ambayo iko kotini, lakini kama yule judge amepokonywa security pia sio sawa. Inamaanisha huyu Inspector General kwanza hiyo tabia amefanya, ajue kuna wakubwa wake. We have PS Omollo, anybody tuko na Kindiki pia iko mbele yake, tuko na Attorney General. So huyu Inspector General anastahili aende nyumbani mapema. Hiyo kitu ambayo amepewa, hiyo kiburi awache. Mara akifanya hivyo, what's about mtu kama Kimondio kesha ashikwe pia atakataa kwenda kotini. Hiyo ni bad example, na hiyo sitaenda zaidi ya hapo, court watashughulikia.
Watu wanasema iko kotini isizungumziwe, lakini mimi kama mtumishi ambao pia nahubiri Injili madhabahuni, nataka niulize swali. Nataka niulize swali. Mr. Speaker. Mr. Speaker sir. Mr. Speaker sir, jambo ambalo linanishangaza Mr. Speaker, hapa tuko na watu wazima lakini wako na akili ya kitoto. Ukiona mtu
Enda direct kwa mada.
Akili. Akili. Anaitwa mheshimiwa kama anatakana aheshimike. Kama huna heshima, mbona uitwe mheshimiwa? Lazima ujiheshimu ndio uitwe mheshimiwa. Kama hujiheshimu, wewe si mheshimiwa. Na tunapoongea hii maneno ya kuattack mtu tumbo nini, hiyo ni utoto na ni ujinga na ni ushenzi. Naenda kwa mada. Naenda kwa mada, swali ambalo nilikuwa nauliza. Kama mimi kama mtumishi, ikiwa kwamba nitashikwa na polisi na nipelekwe pale cell, the following day ananipeleka kotini. Nikitoka kotini ndio nipelekwe jela. Wanategemea nani? Judge. Huku naye yule ambaye anashika watu, yeye akitakikana aende kotini haendi. Tunatumia sheria gani? Hata kama wewe ni wa serikali, wewe ni wa upinzani, lazima tuwe watu ambao wanakuwa patriotic, wanaheshimu katiba, wanaheshimu sheria. Na yule ambaye anamwambia Bwana Masengeli asiende kotini, huyo ndiye adui wa nchi yetu. Huyo ndiye adui wetu. Manake wakati ambapo mtu anaposimama kusema kwamba nitalinda katiba, alafu unatakikana kotini unakosa kuenda, unalinda katiba gani? Yule ambaye anasimamia Masengeli, manake Masengeli ana fall kwa idara ya internal security. CS internal security plus the PS, they should go home. They should go home. As they go home, the president and the deputy president should follow them. Because the deputy president is the advisor to the president, and the president swore to uphold and to protect the constitution. If they are allowing Masengeli to be in office in acting capacity, yet Masengeli is violating the constitution, they should go home. They should go home. They should go home. They should go home. This is the truth. Even if I'll be arrested, I'm ready. They should go home. This is the truth of the matter. Second point. Na waende nyumbani.
Jaji Lawrence Mugambi apewe ulinzi kama vile Jaji Mkuu Martha Koome vile alivyosema. Manake kuitwa kotini mara kadhaa haendi, kwani sisi sote wanadamu bwana, vile ni vyeo tu. Ukiitwa kotini nenda. Usijifanye una shughuli nyingi, mara unaenda Mombasa, mara unaenda Gariseni, na huku Jaji Mugambi anangoja aje akupatie vile vinavyoendelea. Kwa hivyo ningeomba hivi, apewe ulinzi, aregeshe ulinzi wake ili naye awe salama pale mahali anakaa. Na nayo machache, Mungu awabariki sana.
Koti imefanya kazi yake, lakini imeguza tu mahali pengine ambapo haistahili. Mahali ambapo ameguza, nisipoongea kiundani, ndio maana mabodyguard pia watishwe kidogo, sababu sheria ambayo tunatumia, kusema ukweli, Kenya, unapoisema eti sheria ifanye kazi kiupande zote, haiwezi ikaenda hivyo. Kuna mahali ameguza. So hapo mahali ameguza, we ngojea matokeo yake hata kabla sijafafanua. La mwisho, nyinyi watu wa Changamwe mjihadhari na viongozi ambao wanasimama saa hii, anakula tu njugu, hata hawezi akakununulia hata ya shilingi 10, na anakuambia ni mheshimiwa. Asante sana.